Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba zaidi ya watu 500,000 katika kaunti ya Mandera wanaendelea kuhangaika kutokana na athari za kiangazi cha muda mrefu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa ripoti za eneo hilo, wakazi wengi kwa sasa hawana chakula wala maji kutokana na ukame ulioshuhudiwa katika eneo hilo tangu mwanzo wa mwaka huu. Mshirikishi wa mamlaka ya kudhibiti ukame nchini Hussein Aretho anasema kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Naye gavana Mohamed Adan anasema mikakati inastahili kuendelea kufanywa na wadau kuhakikisha walioathirika wanapata msaada.
We therefore ask the national government and the international community to come to our aid. Mandera residents are primarily pastoralists, and they are losing a considerable number of livestock due to starvation and drought-related diseases. The high livestock mortality rate is making the food insecure challenge more severe.
The pastoralists are really suffering at this time of the year. Having seen that there are four failed seasons, reported four failed seasons, the drought situation is really, really bad at this time. Livestock body conditions is worsening. Of course, livestock are lacking pasture. Pastures are depleted. Most of the livestock have migrated to neighboring countries of Ethiopia and Somalia. So as things are, the few milking herd that have been left behind are also emaciated.